Common strange dreams, ndoto ambazo sio zote, lakini ndoto ambazo ni common kwa watu wengi na interpretation yake.
Amen. Amen.
Tumoja aseme amina.
Amina.
So strange dreams and the interpretation. Number one, when you dream climbing a mountain, unapoota ukipanda mlima juu, it means that there are hard times coming on you.
Amen.
Ukiota unapanda mlima, unaambiwa ya kwamba kuna mambo mangumu yanakuja kwako, na kama inawezekana anza kuomba. Ndio Yesu aliwaambia ya kwamba mtu yeyote atakayekuwa na imani na akemee mlima.
Amen. Amen.
Maana si mlima hii unaona, ni mambo mangumu yanakuja kwa watoto wako, ni mambo mangumu yanakuja kwa pesa yako, ni mambo mangumu yanakuja kwa ushirika yako na mke wako ama mzee wako.
Amen. Amen.
Kwa hivyo kabla hamjaanza kukosana na mke wako, utaota ndoto unapanda mlima, unalemewa katikati, unaanguka.
Amen.
Unaambiwa ya kwamba hii kitu haijatendeka saa hii, iko na miezi 3 na wiki 1 ndiyo itendeke. Amka uanze kukemea hiyo mlima, itoke kwa njia yako, itoke kwa huduma yako, itoke kwa pesa yako.
Amen. Amen. Amen.
Nimetumwa na Bwana nikemee kila mlima iliyo mbele yako, inakuachilia mlima ambao inaleta ungumu wa pesa, ungumu wa kifamilia, ungumu wa masomo, ungumu wa biashara.
Amen. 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 Amen.
Hiyo mlima ni roho ya ungumu na tunaitoa.
Amen. Amen. Haya.
Mwambie atoke, mwambie atoke in the name of.
Toka. Toka. Jesus.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Number two, I'm talking about now strange dreams.
Amen.
Common, they are common to many people.
Amen.
Number two, when you dream while you are in prison, unaota ya kwamba uko jela, uko mahabusu, unaambiwa ya kwamba nyota zako ama spirit yako ishafungwa, wewe ni mfungwa.
Amen.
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 Wewe ni mfungwa na unastahili utafute Apostle Meshack haraka iwezekanavyo, ndio roho yako ifunguliwe.
Amen. Amen.
Mtu ako na vitu mbili ndani yake. Kuja mama, kuja, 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 simama ukiangalia hivi. Huyu mtu unamuona hivi ni watu wawili wako ndani yake.
Amen.
Mtu mmoja anaitwa roho, mtu wa pili anaitwa nafsi.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Wanaweza wakaondoa moja akabaki akiwa ana hiyo na wamwekee yao. Kwa hivyo kama watamuondoa roho yake na waifunge kwa jela zao, huyu ataota akiwa prison, maana Mungu atamuinulia aerial.
Amen.
Atamwambia matatizo yako, roho yako ilifungwa, roho ya biashara ilifungwa, roho ya masomo ilifungwa.
Amen. Amen.
Na lazima utafute mtu ambaye atafungua ile roho, mtu aliye na neema ya kufungua.
Amen. Amen.
Kuna mtu ako na funguo zako mama, kuna mtu ako na funguo zako mzee.
Amen.
Ni lazima upate ufunuo wa kumtafuta, maana akikufungua ndio ndoa imefunguka, akifungua ndio gari yako imefunguka.
Amen. Amen. Amen.
Sinisikie makofi hapa.
Hallelujah.
Kwa hivyo itaenda ifunguliwe, iwekwe na ile iko ndani itolewe. Thank you.
Amen.
Pigia yeye makofi makubwa mazuri.
Hallelujah.
So ukiota ukiwa maabusu ama unafanyishwa kazi, watu wanakuambia fagia hapa, osha, osha choo, osha hapa, unaambiwa wewe ni maabusu.
Amen.
Ama mnalimishwa kwa shamba ya mtu. Amen.
Amen.
Unasimamiwa na kamutu hapo, kana mnalima hapo mbaya sana, unaambiwa ushashikwa mateka, huwezi kujifungua.
Amen.
Mtu akimaliza kufungwa hawezi kujifungua.
Amen.
Ng'ombe ikifungwa haiwezi kujifungua.
Amen.
Lazima kuende na mtu afungue. Ndio Yesu alisema ya kwamba mwende mtaona punda aliyefungwa, fungueni hiyo punda mniletee.
Amen.
Ni vile hauna habari, kuna watu wametumwa kukufungua, na ndio maana inaitangwa Ministry of Deliverance.
Amen. Amen. Amen.
Deliverance ni kufungua watu.
Amen.
Kikamba yitawa kuthasia, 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 noka kuthasia.
Amen. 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 Amen.
Sema leo ninakombolewa katika jina la Yesu.
Leo ninakombolewa katika jina la Yesu.
Si upigie Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Number three, a common dream is when you dream with the fire burning your properties.
Amen.
Unaota moto unachoma vitu vyako, ama moto unachoma mahali. Unaambiwa ya kwamba hii moto unaiona si moto ya kawaida, hii ni roho ya destruction. Amen.
Amen.
Believe me or not, mundu ula thermos yake yakwie ni waotie na kindu ta mwaki. Kindu chonde destruction, kama ni simu ilianguka ikakufa, ni nini destruction, kitu iliharibu vitu vyako.
Amen. Amen.
Inatokea kwa ndoto kama fire.
Amen.
Kwa hivyo utaona nyumba inawaka, utaona umefika kwenu nyumbani, na ukifika kwa nyumba unakuta aya, moto imewaka. Watoto wanakufia huko ndani. Si watoto wa ukweli, ni roho ya destruction.
Amen.
Na kama hutapata mtu akufundishe, hiyo roho itaingia ndani yako. Itaanza kuharibu vitu ovyo ovyo tu. Kuku yako ilikuwa na mayai 7, 4 imeharibika. Na kwa sababu wewe ni mtu kano, ni mtu wa kawaida tu, utafikiri ni kitu ya kawaida. Hiyo roho itatoka kwa kuku, ita advance, itaingia kwa mbuzi, itatoka kwa mbuzi, itaingia kwa ng'ombe, itatoka kwa ng'ombe, itafuata biashara yako. Maana shetani ako na tabia moja, mpaka siku ile ataambiwa toka, atokangi.
Amen.
Ndio Biblia inasema mkemeeni shetani atatoroka.
Amen.
Bila kukemewa haendi.
Amen.
Am I talking to somebody here?
Yes.
Kwa hivyo unapoota na moto inachoma ama inateketeza mahali fulani, unaambiwa roho ya destruction inakuingia. Inakuingia.
Amen.
Itaingia pole pole tu, itaingia, at the end of it itashika kila kitu.
Amen.
Ninakuombea katika jina la Yesu.
Amen.
Wewe uliyerushiwa roho ya destruction.
Amen.
Hiyo roho tunaikamata saa hii.
Amen.
Sema ikamatwe.
Ikamatwe.
Sema roho muharibifu.
Roho muharibifu.
Roho muharibifu.
Roho muharibifu.
Haribiwa saa hii.
Haribiwa saa hii.
You destructive spirit.
You destructive Destructive.
Destructive demon. Where are you now?
Where are you now?
Fire.
Fire.
Command it to go.
Fire.
Amrisha iende.
Fire.
Mwambie hama.
Fire.
Mwambie atoke.
Toka.
Mwambie aende.
Enda.
Roho muharibifu.
Fire.
Niwachilie.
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 Achilia pesa.
Achilia Fire.
Achilia mali. In the name of Pigia Yesu makofi mazuri.
Jesus. Hallelujah.
Glory to God. Number 4. When you dream with your old school.
Amen.
Unapoota na maisha yako, maybe wewe ulimaliza shule, alafu unaota na hizo shule tena, unaota ukiwa shuleni. Unaambiwa ya kwamba hiyo hapo unaota ukiwa shuleni ama unaota ukiwa mdogo, old life, maisha ya kitambo. Maisha ya kitambo unaota, hata unaota ukiwa mtoto mdogo, unaota maybe something like that. Unaambiwa ya kwamba hapo unaotea ulikamatiwa hapo.
Amen.
Destiny ilikamatiwa hapo.
Amen.
Unaambiwa ya kwamba kutoka hapo unaona mpaka saa hii destiny yako ishakamatwa.
Amen.
Na ndio maana unahangaika.
Amen.
Na Mungu anakuambia kwamba rudisha maombi yako huko.
Amen.
Na uanze kujifungua. Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Sema my Father, my God.
My Father, my mahali walinikamata.
Mahali walinikamatia, hapo ndio nawakamatia mimi.
Hapo ndio nawakamatia Hapo ndio nawashikia mimi.
Hapo ndio nawashikia mimi. Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Itabidi waniwachilie.
Itabidi waniwachilie.
In Jesus name.
In Jesus name.
Glory to God.
Amen.
Yes, yes, I'm telling you something powerful is happening here.
Amen.
Number 5. When you dream doing exam, kumbuka these are just common dreams, not all dreams, but common to many people.
Amen.
Dreaming doing exam, unaota ukifanya mtihani. Sometimes unawazaona unaandika mtihani. Na that is a very common dream. Hata nikisimamisha watu hapa utaona watu zaidi ya 20 wameota hizo ndoto. Hata nikaambia wale wako nyumbani watutumie SMS utaona.
Amen.
Unaona unafanya exam, kabla mtihani haijakwisha makaratasi inachukuliwa. Hujamaliza kuandika, makaratasi inachukuliwa. Amen.
Amen.
Yes, yes, yes. Doing exam is a very bad dream. Amen.
Amen.
It means that something is around to happen in your life that will determine whether you will make it or you will fail.
Amen.
Huwa unaambiwa na Mungu, ombea, kuna kitu, either decision utamake, kuna kitu lazima, kuna kitu inatendeka mbele yako, na hiyo kitu kama hutaishika right, utapotea forever.
Amen.
Na watu wengine mko hapa sasa hivi mnahangaishwa because you had that dream. Na kwa sababu haukutafuta njia ya kuiombea.
Amen.
Ile kitu ilipokuja haukujua vile utafanya. So you went on the wrong direction. But here we are correcting that error.
Amen.
I say we are correcting that error.
Amen.
God is giving you a second chance.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Dreaming with a scorpion. Kuota ukiwa na ile scorpion. Unaambiwa ya kwamba there is a very dangerous enemy that is following you.
Amen. Amen.
Kuna adui mbaya zaidi. Unajua maadui wako na viwango. Kuna wale si adui mkubwa, amen.
Amen.
Kama adui tu lakini akakusumbui sana, lakini kuna wengine dangerous. I'm praying for you in the name of Jesus.
Amen.
Every dangerous enemy is going to be exposed today.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Number 7, dreaming with unknown people. Uko kwa ndoto na uko na watu hauwajui. Mungu anakuambia kwamba umetumiwa roho zinakuchunguza.
Amen.
Au unawaona si watu, ni monitoring spirits. Zinachukua information yako, zinapeleka kufunga.
Amen.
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 Unaota kwa ndoto umezingirwa na watu, uko katikati ya watu na hakuna mmoja unamjua.
Those are spies, demonic spies.
Amen.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
Any demonic spy ambao anakuchunguza, tunamkamata leo.
Amen. Fire.
Somebody say every CCT camera and demons.
Every CC
Fire is on you now.
Fire is on you now.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Unajua ukitembea, Apostle, niliacha sigara, I dreamt smoking tonight. Yes, unaona huyo anatuambia aliacha sigara lakini aliota akivuta ile sigara.
Amen.
Anaambiwaje? Anarudishiwa ile roho. Amen.
Amen.
Maana alipoacha ile roho aliacha kimwili lakini hakuinulia dhabihu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Aliwacha, na ni watu wengi sana, najua kuna watu wengi sana wako hapa. Unajua hiyo dream na ile ya yule wa aliota mke wake alienda lakini anaotanga akiwa na yeye iko similar, the same.
Amen.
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 Lakini ni tofauti ni kwamba hii moja is evil, hii ingine ni godly.
Amen.
Ni vizuri ukuwe mwanafunzi wa apostle.
Amen.
Ndio vitu ikitendeka you can analyze.
Amen.
Receive anointing to analyze spiritual matters.
I receive.
Because we who are spiritual, we can evaluate all things.
Amen.
But we ourselves cannot be evaluated.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Kwa hivyo wewe ambao uliota uliwacha sigara alafu unaota hiyo roho, unaambiwa ya kwamba hata kama uliwacha kimwili, hiyo roho iko ndani yako. Na sometimes unaweza kosa kukunywa sigara kabisa, lakini hiyo roho itaingia watoto wako. Hiyo hii ni madhabahu. Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Kwa hivyo njia nzuri ya wewe ambao umeandika hiyo, enda utolee hiyo kitu sadaka.
Amen.
Useme nimetoa sadaka ya separation.
Amen.
Kuna sadaka inaitangwa ya separation.
Amen.
Unasema ya kwamba hiyo kitu isiwahi kuja kwangu tena.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Ni the same tu na maybe ulikuwa na rafiki. Ninajaribu kuongezea kwa sababu ya hiyo ndoto, maana is very important, ni vile ameleta pande hiyo, lakini najaribu kukufungua macho. Ulikuwa na rafiki na baadaye ukakuja kurealize ni mtu mbaya sana. Amen.
Amen.
Unajua kuna mtu huwa unakuja una realize this person is very very bad person. Na kwa vyovyote vile hatuwezi tukakubaliana tena.
Amen.
Lakini kwa ndoto anatokea. Unaambiwa ya kwamba toa sadaka inaitangwa ya separation.
Amen.
Ukitoa hiyo sadaka unamseparate kabisa.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Ninajua ninasaidia watu na hawataki kupiga makofi hapa.
Hallelujah.
Glory to God.
Amen.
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 Number 7 ilikuwa dreaming with unknown people. Number 8, dreaming being arrested by police.
Amen.
Kuota ukiwa unashikwa na polisi, unaambiwa ya kwamba evil spirits have dispatched to arrest you. Kuna maroho imetumwa ikushike mateka. Believe me or not, kuna watu walikuwa wanakuja ibada leo lakini wakatumiwa maroho ikawashika.
Amen.
Hawakufika leo.
Amen.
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 Walitoka wakikuja kwa ibada, wakafika kwa njia wakapigiwa simu. Amen.
Amen.
Ya kuwasumbua, wakirudi wakasema, time imeisha, nitaenda next Saturday. At the end of it, their message ilikuwa ndio hii, deliverance yao ilikuwa ndio hii.
Amen.
Malaika wa Bwana alikuwa ametumwa leo, next Saturday watakuta malaika wa watu wengine.
Amen.
Kwa hivyo walitumiwa polisi ya kiroho. Am I communicating to somebody?
Yes.
Walitumiwa polisi ikawakamata. Kwa hivyo unapoota kwa ndoto, unashikwa na polisi. Ndukesile baba kumbe na polisi waambia ninawakemea nyinyi, niliwaona kwa ndoto na sio hao.
Amen.
Ni maroho.
Amen.
Inua mikono yako, sema kila roho iliyotumwa kunikamatia maisha.
Kila roho iliyotumwa Kunikamatia maisha.
Fire is on you now.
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 In the name of Pigia Yesu makofi mazuri.
Jesus. Hallelujah.
I'm telling you, najua kuna mtu anasaidika sana.
Yes.
Number 9, seeing yourself in a desert.
Amen.
Kuota unaona unatembelea kwa mawe, hakuna kamuti hata ka green kako hapo, ni mawe tu mahali ambao ni pakavu kabisa. Unaambiwa kwamba spirit of drought is coming in your life. Na believe me or not, kuna watu wananipata saa hii. Shida yako si ati wewe si tajiri, lakini roho ya drought iko ndani yako.
Amen.
Hata ukatafuta namna gani, uliwekwa kwa anga ya ukame.
Amen.
Wewe ni mtu mzuri, unakaa vizuri, lakini ukame. Umewekwa katika ukame. Kwa hivyo kwa ndoto utaota unatembea kwa mawe, kwa mahali ambao hakuna kitu hata cha green, hakukai mvua. Unaenda unaona visima havina maji, mito haina maji, unatembea tu wewe, unatembea. Unaamuka asubuhi unasema, "Wow, thank you Jesus, at least siko huko." Lakini kiroho uko wapi? Nĩwĩsĩ kwĩ andũ maotaa Maota mekanĩtwe syĩndũ ũtukũ maamoka mayasya, "Wa, thank you Jesus, at least nimeona sikuwa nimekufa, nimeamuka." Na anaendelea hivi akifikiri si kitu kubwa. At the end of it, ile kitu inamkamata. Kwa hivyo ukiota unatembea jangwani, unaambiwa, unaweza kuwa ni mwanafunzi wa shule, unaota ukiwa jangwani, unaambiwa ya kwamba masomo haingii kabisa.
Amen.
Umeingizwa katika jangwa. Amen. Na ni vizuri wale wazazi mnanipata, msikize watoto wenu sometimes wanapoota.
Amen. Amen.
Ni vizuri waulizange mnaota namna gani, maana unaweza ukawasaidia.
Amen.
Sometimes tunapambu pesa kwa watoto wasome, na wao washaonyeshwa kile kinawasumbua. Na kesi yao inahitaji tu akuje hapa apigwe touch mbili, maisha ibadilike.
Amen. Amen.
Ay, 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 ay.
Amen.
Angalia jirani yako, mwambie leo utapigwa touch.
Leo utapigwa touch.
Mwambie ula papa, papa, papa.
Hola papa.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Nakwambia hii message hii watu wengi wanahangaika, wangeisikia wangefunguliwa.
Amen.
Watu wengi wanapitia mashida, wangekubali kusikiza Meshack tu, wangefunguliwa kabisa.
Amen.
Maana licha ya kwamba huwa ninaombea watu, nina maufunuo yanaweza yakasaidia watu.
Amen.
Nina maujumbe ambao it is a practical message. It is not just a theory message.
Amen.
Ni mambo ambao watu wanapitia.
Amen.
Na wanajua ndani yao wanasaidika. Kama unanipata siku ya leo, ninatangaza kiangazi inakwisha.
Amen. Amen.
Kiangazi inakwisha.
Amen.
Kiangazi inakwisha.
Amen.
Today is the end of every demonic drought.
Amen.
Financially, maritally, socially, economically, technically, wherever you are, I decree and declare, today is the end of every demonic drought.
Amen. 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 Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Ukipiga makofi, kamata neema.
Hallelujah.
Nasema ukiandika kwa Facebook, "I receive," kamata neema.
I receive.
Ukituma ujumbe mfupi wa "I receive," kamata neema.
I receive.
Glory to God.
Amen.
Wangapi wanaamini kiangazi inakwisha?
Inaamini.
Kiangazi ya pesa inakwisha.
Inakwisha.
Kiangazi ya kutolewa inakwisha.
Inakwisha.
Kiangazi ya kutochumbiwa inakwisha.
Inakwisha.
Nasema kiangazi ya kihuduma inakwisha.
Inakwisha.
Kiangazi ya kwenda ya kutoendelea kibiashara inakwisha.
Inakwisha.
Nasema kiangazi ya kutopata watoto inakwisha.
Inakwisha.
Nasema kiangazi inakwisha.
Inakwisha.
Kiangazi inakwisha.
Inakwisha.
Nasema kiangazi inakwisha.
Inakwisha.
Si uanze kusema kiangazi potea, potea, potea.
Kiangazi potea, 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 potea,
Potea, potea, potea. Kiangazi potea. Hapo nyumbani anza kuomba hiyo maombi. Kwa social media, ambia kiangazi potea, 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 potea. Mwambie akuachilie. Mwambie akuachilie. Mwambie akuachilie. Mwambie kiangazi niwachilie. Niwachilie. Toka kwa anga. Toka kwa anga. Toka kwa anga. Niwachilie. Achilia watoto. Achilia masomo yao. Achilia anga.
Achilia.
Pigia Yesu makofi.
Hallelujah.
Glory to God.
Amen.
I say glory to God.
Amen.
Number 10, dreaming seeing a baby snatched. Kuota na mtoto anachukuliwa kwa mikono yako. Dreaming with a baby snatched, being snatched from you. It means something very, very important. Utakuwa umeishika hivi na iende.
Amen.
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 Na ni kitu inaweza kuwa inaingia saa hii. Hiyo baby inaweza kuwa inamaanisha shamba yako, plot yako uko nayo mahali fulani. Utakaa miaka 10. Usikie serikali imesema barabara inapitia hapa na saa hii serikali haina pesa. Kuna watu Nairobi wanakanyangiagwa hivyo, amen. Wamekuwa na plot yao tu nzuri, wanaingiza pesa. From nowhere. Unasikia parliament imesema ya kwamba ati barabara ipitie hapo. Alafu serikali inasema hatuna pesa. Hata serikali inasema wale waliwauzia hiyo shamba walikuwa wamenyakua. Wewe huna habari, uko mpaka na matitle deed. Huonangi watu wako na matitle deed wanakanyangiwa mashamba? Mpaka wanaenda kwa serikali, wanasema hii title deed ilitoka kwenu. Wanaambiwa hatuwajui kabisa. Waliota wanaibiwa mtoto. Amen.
Amen.
Na sababu wewe ni mwanaume, haukuona kitu ya maana, ulikuwa unashika kamtoto kadogo tu kanalia, kakaibiwa. Na sababu wewe huzaangi, wewe ni mwanaume, unasema iende. Ama uko na watoto wako, unaamuka asubuhi unakuta watoto wako wakiwa wanne wako hapo, unasema as long as hakuna mmoja ameibiwa ninawaona. Hiyo ndoto haina maana. We, utakaa siku moja utaibiwa kitu ya maana sana.
Amen.
Naomba katika jina la Yesu.
Amen.
Wanaopanga kukuibia vitu vyako, watakamatwa leo.
Amen. Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Number 11, Dreaming light going off, unaota taa zinapotea. Kulikuwa na mwangaza alafu ama jua inazimika. Unaambiwa ya kwamba number one, maombi yako inazimwa.
Amen.
Watu wengi wale saa hii hawawezi omba, waliota taa zinazimika ama wanatembea sehemu kuna giza. Taa ziko tu lakini hazitoi mwangaza.
Amen.
Wanaambiwa ya kwamba maombi yako inaenda chini. Kwa hivyo maintercessor wengi huwa wanaota hivyo.
Amen.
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 Maintercessor maombi ikienda chini wanaonanga taa zinaenda chini.
Amen.
Sema leo, Taa zinawaka.
Leo. Taa zinawaka.
Sinaombea watu saba taa ya maombi iwake.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Dreaming eating in the dream. Dreaming eating in the dream inamaanisha ya kwamba kuna magonjwa inaingizwa katika mwili wako.
Amen.
Especially ukikula nyama ama ukiona unakunywa kunywa vitu ambao uelewi. Unaambiwa kuna magonjwa mingi yale sugu. All demonic sicknesses. Remember kuna magonjwa ambayo it is not demonic.
Amen.
Kwa mfano siku ya leo ukiamua kusema ya kwamba utakulanga mchele peke yake, utapatwa na ugonjwa unaitwa marasmus. Hiyo ni ugonjwa lakini si pepo, ni wewe ulijiingizia. Amen.
Amen.
Lakini kuna magonjwa demonic, unakula vizuri, unakaa vizuri, lakini over suddenly kitu tu kiugonjwa kinaanza kukusumbua. Iliingia watu ukikula kwa ndoto. Ndoto zote ukikula kuna kitu kimefichwa ndani ya hiyo ndoto. Amen.
Amen.
Na kwa hivyo kama ukiamka asubuhi kama hautaomba uikanushe na ikirudia tena ukimbia kwa madhabahu uweke sadaka hapa. Utakaa miaka 10, miaka 20, utasikia ni kuna mahali panakusumbua uende hospitali, waambiwe hapa kuna kitu ambao tumeona ni mbaya, inastahili iende Kenyatta. Ukifika Kenyatta watakwambia hata hiyo mashine yenyewe ya kupima hii kitu hatuna, enda India. Ni kitu kidogo ulikiona hapa. Watu wangu, Hosea 4:6, watu wangu huangamia kwa kutokujua.
Amen.
Sasa utakataa, utasema sina pesa, nini itachangwa, haikutosha. At the end of it you will die. Umekufa kwa nini? Because haukupata mhubiri wa kukufungua hali ya ndoto.
Amen. Amen.
Nikwia ati mundu onthe mbithukiisye.
Amen.
Mawasungu weta nala metawa cancer, diabetes, blood pressure, syĩndũ sya ũkũsumbua miaka yonthe.
Aha.
Mtu yeyote ananisikia leo, mtu yeyote ananipata leo, akuwa ni kwa redio, akuwa ni kwa Facebook, akuwa ni kwa YouTube, akuwa ananipata nje ya kanisa, hiyo magonjwa haitakuja kwako tena.
Amen. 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 Amen.
Nasema hiyo magonjwa tunayochoma, hiyo maroho tunayochoma, hiyo maroho tunayochoma.
Fire. Fire. Fire.
Mahali uliposema fire, mahali uliposema fire, diabetes, cancer, fibroid, blood pressure, kila magonjwa teketea, tuachilie, tuachilie in the name of Pigia Yesu makofi mazuri.
Fire. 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 Jesus. Hallelujah.
Wacha nikupatie kitu kimoja najua hujui. Mwili wako imewekwa kitu inaitangwa healing mechanism.
Amen.
Mwili yako inajiponyanga yenyewe.
Amen.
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 Ndio maana unaweza ona uko na kidonda, ulikata ama ulijikata ama uligongwa mahali fulani. Alafu yenyewe unaona inapoa yenyewe.
Amen.
Have you ever seen that?
Yes.
Mwili wako is very very funny, especially you people who are born again.
Amen.
The body that we have, it has healing mechanism.
Amen.
Niwisi wau ula muthuku kupiu ona corona ĩtanamba ũka, ũwau ũla mũthũku kupiu wĩtawa ĩkua.
Amen.
Lakini waũkwata wana ĩkua na ndũvoa wĩ o weka. Ona angĩ mwawaie corona vaa mara zaidi ya 20.
Amen.
Ũvoete tu na
Amen.
Am I talking to somebody?
Yes.
Angĩ vaa mwawaite corona zaidi ya mara 100.
Amen.
Lakini ũndũ ĩkũkwata, ũndũ yĩenda andũ mana.
Amen.
Nũndũ wa kyaũ? Mili yetu iko na healing mechanism.
Amen.
Kwa hivyo ugonjwa yeyote inaingia katika mwili wako, iwe si ya kimapepo ama ndoto, inastahili kuponywa na mwili itself.
Amen.
Ninakuombea katika jina la Yesu.
Amen.
Unajua ufunuo hii ukipata, kila ugonjwa itakuja kwako, utaamurisha mwili iondoe.
Aha. Amen. Amen.
Na mwili itatoa.
Amen.
Gusa mwili wako, sema, "My Father, my God, I command my body to take away every sickness and disease in the name of Jesus."
My Father, my God, I command my to take away every sickness In the name of Jesus.
Kama unaamini, sema, "Yes, Lord."
Yes, Lord.
Na ndio Biblia inasema ya kwamba we will lay hands to the sick.
Amen.
Hii miili yetu tu itagusa wengine.
Amen.
Na hii miili itaponya watu.
Amen.
We will lay hands to the sick and the sick will be healed.
Amen.
Kwa hivyo that means when you are sick, because the Bible says we will lay hands to the sick and the sick will recover.
Amen.
That means if I am sick and I use the same same hands and I lay them on me, I will be healed.
Amen.
Na Biblia haisemi kuomba, inasema tutawekelea wagonjwa mikono na watapona.
Amen.
Si ujiwekelee mikono, sema nimepona.
Nimepona.
Sema nimepona.
Nimepona.
Si upigie Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Oh my, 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 my God. Lastly, ndio tutoke kwa radio na kwa social media. Ukiomba, ukiota ukiwa you are swimming in the sea. Unaota una swim in the sea, unaambiwa kwamba umerushiwa maroho. Kuna mapepo inaitangwa mapepo ya baharini, inaitangwa majini.
Amen.
Kuna mapepo ya nchi kavu na kuna mapepo ya angani.
Amen.
Kwa hivyo inategemeanga mtu amerushiwa mapepo ya aina gani. Kwa hivyo ukiota ukiwa baharini, utaota, I mean, utakuwa unaambiwa kwamba umerushiwa maroho ya majini.
Amen.
Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Ukiota ukiwa unalia kwa ndoto, unaambiwa ya kwamba there is an arrow of tragedy.
Amen.
Kuna accident imetumwa kwako. Amen.
Amen.
Pia ukiota in the dream, unaota ya kwamba unainvolviwa na accident, uko kwa accident, uko kwa gari, gari imepata accident, watu wamekufa, lakini wewe hukukufa. Usiamke asubuhi unapiga piga makofi unasema haleluya, Mungu umenisaidia. Wewe unatumika. Hiyo ndoto huwa inamaanisha wewe ndio ulitumika kuwaua.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ati unaota ukiwa hospitali, watu wote wamekufa, wewe ndio umetoka ukiwa mzima. Unapiga piga kifua hivi, thank you Jesus. Wow. Unaona vile Bwana amenitoa. Majaribu yalikuwa mengi lakini akainua kiwango. Si kiwango imeinuliwa. Unaambiwa ya kwamba unatumika kuua watu.
Amen.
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 Na kwa hivyo njia nzuri ni utafute mtu akukomboe, maana roho yako inatumika.
Amen.
Hautatumika tena in Jesus name.
Amen.
Nasema hautatumika tena in Jesus name.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Ukiota ukiwa uchi, hauna manguo, unaambiwa ya kwamba kuna kitu ambao utafanya kikuwekea aibu ambao hutawahi jitoa hapo.
Amen.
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 Kuna watu hapa, kuna watu waliwekwa aibu kiasi ya kwamba wona kĩveti kyu ũlilikanaa kĩndũ kya nthoni kyawetiwe. Amen.
Amen.
Ukiona huyo mwanaume unakumbuka kitu ya aibu. Amen.
Amen.
Kwa sababu gani? Waliota wakiwa uchi. Amen.
Amen.
Do you know hata leo hii ukawekelewa, tu assume haukufanya, wale wanaume wako hapa ama wanawake, tu assume hukufanya kitu lakini ukawekelewa ulikuwa una rape. Amen.
Amen.
Yaani ulikuwa una rape tu. Yaani hiyo kitu haitawahi toka kwa mawazo ya watu. Ona wanena hata sionde.
Amen.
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 Ai, kuna mama moja juzi, sijui ni ukweli, lakini alikuwa kotini. Amerape kijana wa standard 2. Mama, nĩkwathũkie, nthĩ ĩno ya andũ athũku mũno. Ti ũndũ mona amekĩte ngũa na ũkona makilĩtye ũũ. Asembanisye kamwana, asembanisye kamwana, nĩ kesi yĩ kotini, ti nyie, nĩ kesi yĩ kotini, iko kwa koti. Mama amerape mtoto, si mtoto yake, amerape mtoto. Sasa huyo mama hata akakuwa pastor, hata atakuwa anasema, "Huyu pastor anahubiri vizuri, lakini unakumbuka ule pastor? Alikuwa amerape kamtoto, ndio huyu. Lakini anahubiri vizuri, tuna receive, lakini alikuwa alirape kamtoto." Unajua, kwa ndoto aliota akiwa uchi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata kuna wanaume, inaweza kuwa ni ya kweli ama si ya kweli. Mimi siko hapo nijue ni kweli ama si kweli. Na kufundisha vile hiyo roho inaingianga huyo mtu.
Amen.
Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Hiyo ilipoingia, aliota akiwa hivyo. Alafu unaonanga hizo story, sijui kama umeona hizo story ambazo zinatembeanga kama moto. Yaani ilifanyika Kathekani lakini inajulikana kila mahali. Amen.
Amen.
Unaenda kule Subati, ye Kibumbu, unajua story za Kathekani. Unaenda Kitui, unajua story za Kathekani. Hiyo story inatembea, huyo mtu aliota akiwa uchi.
Amen.
Inaitangwa kitendo cha kuaibika.
Amen.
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 Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Kila roho ya aibu.
Kila roho ya aibu.
Toka kabisa.
Toka kabisa.
Nakwambia leo hizo vitu vyote unasikia nikifundisha hapa.
Amen.
Hizi kesi ziko hapo, utasikia hao watu wakifunguliwa.
Amen.
Hiyo maroho itakuwa inasema vile ilitumwa kufanya.
Amen.
Vile iliingia kwa ndoto na purpose yake hapo.
Amen.
Si useme leo nakombolewa.
Leo nakombolewa.
Ukiota unapoteza documents, unaambiwa ya kwamba the documents you have, they have no power.
Amen.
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 Ukiota unapoteza, unaweza ota unapoteza gari, unapoteza shamba, unapoteza document ni yako, unapoteza biashara. Unaambiwa ya kwamba hiyo roho tumechukua. Kwa hivyo at the end of it hiyo kitu itatoka.
Amen.
Kuna watu wengi wako hapa, wako kwa ndoa, lakini roho ya ndoa ilitoka.
Amen.
So at the end of it utakaa miaka 6, 7, kama hutakombolewa, hiyo kitu ikatae kuenda.
Amen.
Maana hiyo roho ilienda.
Amen.
Ndio unaonanga mtu alikuwa na pikipiki inafika mahali anauza. Haikufika automatically. Aliota siku moja mahali ameweka pikipiki akakuta hakuna. Akaamuka asubuhi akaiona tu hapo akasema, "Ha, thank God at least.
Haikuwa imeenda. Hajui kama kiroho, maana hii dunia nimekuambia ni photocopy.
Amen.
Wewe uko kwa redio, tuko karibu kuomba. Sijui unataka nikuombee nini. Tuma ujumbe katika hiyo namba 0723 365 099. Tuko karibu kuomba online in the name of Jesus.